Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wales. Ningependa niweze kusema nawe jambo. Ni mara ngapi umeweza kusogea mbele za uwepo wa Mungu na ukaweza kuomba, E Mungu, ninaomba kupitia mimi wewe ukapate kujulikana? Ni watu wachache, kwa sababu hivi vitu watu wengi hawavifikirii, kwa sababu watu wengi wamekalilishwa na kuweza kuaminishwa kwamba unaposogea mbele za Mungu unasogeza mahitaji yako. Mungu nibariki, Mungu ninaumwa, Mungu nina njaa, Mungu na shida nguo, Mungu na hiki, Mungu na kile, Mungu na hiki, Mungu na kile. Hivyo ninachokijua mimi, manabii wote waliokuwa katika Biblia hawakuomba kwa ajili ya dhamira zao wenyewe, hapana, bali waliomba ili mradi Mungu akapate kuonekana. Waliomba ili mradi Mungu akapate kujinyanyua, akajitukuze. Chukulia picha kwanza. Chukulia picha nani? Eliya. Eliya aliomba mvua isipate kunyesha. Ndani ya miaka 3 mvua haikunyesha. Najaribu kuvuta picha. Eliya mwenye uwezo wa kuweza kuomba mpaka mvua inaacha kunyesha. Hivi angekuwa na uwezo gani wa kuweza kusema, yani unafikiri kwamba alikuwa hana uwezo wa kusema kwamba Mungu, ninaomba Mungu nidondoshee hapa kama bilioni 5 hivi kwanza. Ukifikiria kwa haraka, unaweza ukasema oh, alikuwa hana, anao huo uwezo. Sio kwamba alikuwa hana, anao huo uwezo. Lakini Eliya alichukua nafasi ya kuomba ili mradi Mungu akapate kuonekana. Na mwisho wa siku Eliya akajitolea jina kubwa tu. Lakini siku hizi watumishi wa Mungu, siku hizi watu wa Mungu, waumini, wachungaji, mitume, manabii, busy, very busy. Wanakwambia omba ubarikiwe, omba unyanyuliwe, omba na Mungu atakupa. Hakika Mungu atakupa. Hakika Mungu atakupa. Lakini katika kile alichokupatia, je, sifa kwake inatoka wapi? Kuna mwingine yuko busy anaomba Mungu, naomba mtoto, Mungu naomba gari, Mungu naomba hiki, Mungu naomba hiki. Sasa nikupe mfano. Ule mfano wa Yesu kwamba mkuu mmoja aliweza kuwapatia watu talanta. Ndio huko, yani nikuwekee kwa namna hii. Mungu anapokubariki anakupatia wewe talanta ya kuweza kuzalisha zaidi. Unaomba mtoto, Mungu akikupatia mtoto anategemea kupitia huyo mtoto watu wengine wakaokoke. Wewe unaomba gari, kupitia hilo gari watu wakapata kuokoka. Wewe unaomba juu ya afya yako, kupitia afya yako ukapata kuponya. Lakini watu wengi hawapokei. Wazungu wanasema don't receive because Mungu kashaiona dhamira yao. Wewe unaomba gari, unaomba gari ni mradi Ijumaa ikifika uende club. Unaomba gari ukisema ndani yako ya kwamba Mungu ukinipatia gari nitawabeba watumishi wako, nitawapeleka makanisani, nitawapeleka hapa, nitawapeleka hapa. Lakini end of the day anajua kabisa Mungu akikupatia hilo gari hutofanya hicho ulichotaka. Mungu nibariki mume, Mungu nibariki mtoto, Mungu nibariki hichi, Mungu nibariki mafanikio. Anajua akikupatia mafanikio ndo kwanza utaanza kujipaka ma lipstick, ndo kwanza utaanza kubadilisha nywele zako, ndo kwanza yani hutaki, yani kupitia wewe, yani kujidhihirisha kwa Mungu kwamba Mungu ajitwalie utukufu kupitia wewe. Watu wengi hawatambui hicho. Ninaamini ya kwamba kupitia Bwana Yesu ukiomba na hakika, ili mradi mwisho wa siku uende ukamtukuze yeye, Bwana ana nguvu ya kuweza kukupatia chochote kile. Ikiwa unataka kuomba fedha, Mungu ana uwezo wa kukupatia fedha, ili mradi tu sifa na utukufu zikapate kurejea kwake. Ukitaka mtoto unapata tu, ili mradi sifa na utukufu zikapate kurejea kwake. Ukitaka tuseme nini, gari unapata tu, ili mradi sifa na utukufu ikapate kurejea kwake. Lakini sio unapata gari, unapata mtoto, unapata afya, lakini mwisho wa siku, asante Mungu umesimama pale madhabahuni one day, siku hiyo moja, asante Mwenyezi Mungu kaniponya, asante Mwenyezi Mungu nimepata Mungu, nimepata mume, asante Mwenyezi Mungu nimepata mtoto, asante Mwenyezi Mungu nimepata hichi, nimepata hichi, nimepata hichi. Kwisha habari yake, umemaliza hapo. Mungu wetu anatamani kutukuzwa. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu wetu anatamani sisi kupitia kazi zetu, kupitia maneno yetu, kupitia simu zetu, kupitia magari yetu, kupitia TV zetu, kupitia kila kitu tupate kumtukuza yeye. Tafakari hili neno tena katika jina la Yesu Kristo, na kuja mbele zako na kutia moyo katika Kristo.
Tubu dhambi zako, kwa maana Bwana anarejea. Amen.